Mbele yako naitwa mchungaji wa taifa Nabii Daudi Mashimo. Mimi nina mambo mawili. Jambo la kwanza, niliitwa na mkurugenzi msajili Wizara ya Mambo ya Ndani na kabineti yake kwa habari ya huduma yangu ya kumtumikia Mungu, na mimi niko chini ya mwamvuli wa taasisi nyingine, na baadaye akanishauri kwamba ni bora usajili msajili taasisi. Baada ya kusajili, baada ya maelezo hayo, tukatafuta wakili kutengeneza memorandamu, na baada ya hapo nikaleta mahitaji yangu hapa ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ajili ya hatua zingine. Nilipofika nikaelekezwa ofisi ya kwenda, sikumkuta mhusika, nikamwambia dokumenti zako utakupigia simu, na ni kweli akanipigia simu huyo mhusika, akasema yeye ni msaidizi wa mkuu wa wilaya. Nikasema sawa kabisa. Akaomba maelekezo. Kipindi cha nyuma ibada zetu nilikuwa nafanya kwenye ukumbi wa Comfortable Creator. Sasa ukumbi baadaye ukapata matumizi mengine. Kwa hiyo tukarudi pale Mageti pale nyumbani kwa baada ya kusema anakuja Jumapili, kipindi cha waumini wangu wengine pale waje pale nyumbani ili aje atuone. Lakini eneo letu la kanisa tuko hapo Korobati. Tumepata pale eneo frame, alafu na eneo la kujenga pale. Ujenzi wa kanisa sio siku moja, unahitaji fedha. Sasa baada ya pale akawa amekuja dada moja ambaye ofisa pale anaitwa Beatrice. Beatrice alipokuja hapa akafika pale tukatuona, tukajieleza kwa jambo hilo. Baada ya kujieleza kwa jambo hilo, akaja baadaye akaomba kujua sehemu tunaporudia eneo jipya. Akaja pale, eneo liko pale halina watu. Baadaye akaniambia kwamba utaratibu wa ofisi ni 100,000 kwa ajili ya ukaguzi wa ofisi. Sema kama 100,000 haina shida. Alisema mbele ya waumini, mbele ya waumini. Baada ya jambo hilo kusema pale, kilichofanyika mimi Mheshimiwa mkuu wa mkoa tarehe 19 hapa hatukuwa na pesa. Hatukuwa na pesa tena, sema anaumwa na tofauti, sema mara anaweza kama si ni corona, nikamtengenezea dawa ya corona mimi akanywa pale pale yule pale, na ugonjwa mwingine baada ya mfiasi nimepona. Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, basi nafikiri hilo jambo ni jambo jema, itasaidia nini hata kazi yetu hiyo barua kuipata mapema. Basi kaja huku tarehe 19 nipiga simu kwamba 100,000 tujapata, mpaka shilingi ngapi? Shilingi 50,000. Sasa basi 50 tume kwanza ili mchakato wa barua uanze kufanyika. Nikatuma tarehe 19 kwa namba yake ya simu ya M-Pesa kama printout ilivyojeleza hapo kwa hiyo document. Nimepata vizuri. Lakini tarehe 23 nikawa nimekuja na shilingi 50,000 nyingine kwenye ofisi ile pale. 50,000 ile nimempa. Karatasi nayo mkononi kwamba ndio hii hapa ya majibu. Nikaomba risiti. Sababu ni mchango wa nani? Wa waumini na ni kanisa ile. Risiti, nikaomba risiti, sasa basi subiri kidogo. Nipo kwanza chwaza hela yako. Akatoka nje sema kwa dasi kwanza. Kaenda kwa dasi, amerudi akasema dasi amesema ile eneo hairuhusiwi sababu lipo makazi ya watu. Nikamuuliza, mbona pale kuna makazi ya watu wanaokaa pale? Mbona mtaki kuna makanisa mengi yamezungukwa na nyumba za watu, kwa nini nini? Lakini baadaye nilichogundua kwamba sio nini, ni kumdoa ile risiti. Baadaye nikaja kwa mkuu wa wilaya kucomplain, nikawa mambo mawili. Mheshimiwa mkuu wa wilaya nilivyomweleza jambo hilo, akasema liweke kwenye maandishi, niletee maandishi. Maandishi nikaandika siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 8, nikaileta ikapokelewa. Lakini mheshimiwa mkuu wa wilaya mpaka leo sijapata majibu yoyote. Naliomba maandishi. Lakini hapa sitaki nimlaumu mkuu wa wilaya kwa sababu ni mgeni. Ni mgeni. Sababu ni mgeni, mimi najua. Mimi najua. Sababu ni mgeni, hawa wasaidizi wake ndio watakaomsababisha kumchafulia CV yake. Sababu hauko sawa. Kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, ili jambo binti Sule pale 50,000 aliichukua. Sosi ikawa kwenye nini? Kwenye risiti. Jamani, usajili wa kanisa kisheria kwa mamlaka kule ni 120,000. Shilingi fomu kule na huku ni 100,000. Mbona huko na risiti? Tulishindaniwa hapo.
Nikaondoka. Sasa mheshimiwa, mimi naomba kujua mpaka leo ni miezi 5 sasa sijapata msaada wa ile barua, wananikwamisha. Sababu wanazosema hazina msingi, kwamba eneo la watu, sio la watu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hamna makazi ya watu pale wanaokaa pale, hakuna makazi, ni kule ng'ambo kule. Kweli mheshimiwa, kwa hili jambo jambo langu la kwanza. Kwa hiyo jambo la msingi kwako wewe niombe katika jambo hili 50,000 yangu nirudishie.
Sawa sawa.
Hilo la kwanza.
La pili ili swala lenyewe.
La pili walisema niandike yote. Kwa sababu nitaongea hapa. Wakati nakuja hapa kufuatilia jambo hili, nilikutana na wananchi wengine wa Mbezi wakicomplain wafanya biashara. Samahani lakini mheshimiwa, before kabla mimi Mungu kuniita nilikuwa ni mfanyakazi wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam, kabla Mungu kuniita kwenye utumishi wa kunitumikia.
Ndio.
Sasa baada ya kucomplain wale watu, mara mkoa ilikuwa nani? Nilikuwa Beatrice. Lakini nikatulia. Nikaenda pale stand ya mimi kutafuta kipindi cha mkoa mwingine, kuna jambo kimpigia simu napokea, alafu kimweleza mdau anakutumia hata watu wa kuliconfirm hilo jambo kulithibitisha, na baadaye mwenyewe anatoka pale aenda pale. Sasa nilipokuja hapa mheshimiwa mkuu wa wilaya pia nikamaliza jambo hilo, namna wananchi wa wafanya biashara wanavyochonganishwa na watendaji hawa. Na hapo nazungumzia pale Service Road pale, watendaji wa serikali hii, ofisa mkuu wa wilaya hii wanashirikiana za mtaa kule kuuza maeneo ya TANROADS. Hawa wakikataa, mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa una vyombo vya ulinzi na usalama hapo, niko tayari sasa hivi kuongozana na wao mpaka pale nikuonyeshe mambo wanayofanya hawa wasaidizi. Mheshimiwa, hilo jambo nimebeba macho yangu. Mwananchi mmoja ambaye pia ni muumini wangu anaambia ile eneo kunyang'anya ni kubwa. Kuna watu pale wana maeneo matano eneo hili wanamtolea maskini. Kuna mama moja pale, dada moja kwa anapika chakula, ni mjamzito, akawa amejifungua akafa. Alipokufa akabaki mamake ni bibi miaka 65. Ile eneo sasa ikasema mtoto ni mchanga, hawezi kufanyia pale biashara. Akampa mtu kwamba jamani, mimi siwezi kupika hapa, naomba tu kwa mwezi Februari 5. Baadaye yule akamtolea. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi nikuombe pale una zoezi la road reserve kutoa watu barabarani.
Ndio.
Malalamiko ya kwanza kabisa, watendaji hao wa wilaya, ofisi ya wilaya hatamsaidia mheshimiwa mkuu wa wilaya. Na ukiamka mkuu wa wilaya unapewa kwa dasi. Dasi wakati kwa mama huyu huyu ambaye pia naye ndiye ana cheni yake kule ya kuanzisha migogoro na kuileta huku, akija huku ndo anamaliza. Mheshimiwa, mimi niko hivi, nikiongea uongo vyombo vyako vya ulinzi na usalama vile pale tuongozane, kama ni uongo mnitie ndani, niko tayari mnitie ndani. Kwa migogoro pale ambapo wafanya biashara, mkuu wa wilaya aliyetoka aliombea wananchi wasisumbuliwe, lakini viongozi hao wamegeuka wauzaji na madalali wa maeneo yale pale. Nilivyomwambia mheshimiwa aliagiza muone dasi. Dasi ndio kuja kwake, akaenda kwa mama huyu. Tukafanya kama debate. Akasema dasi alichofanya mimi alinikolomea tu kwamba wao watu wajenge maji yatoa pale. Mimi ni mkazi wa Mbezi, nafahamu watu na wajua watu, kwa nini nikolomee? Kwa hiyo ni jambo la msingi. Cha kwanza ndio hayo
Asante. Kwa hiyo mashimo la kwanza urudishiwe 50,000, la pili hilo eneo la kanisa, na la tatu umetoa tu ushauri na angalizo juu ya watu wanavyoendelea kuvamia Service Road, na kwamba ni utaratibu ambao ni mpango mzima, wapo watu wanauza hayo maeneo.
yangu, ndio.
Haya, nakushukuru. Sasa subiri majibu kidogo.
Asante sana.
Ehe, maana naona munkari wa kuhubiri ulianza. Haya, Beatrice ni nani? Ah, ulitumiwa M-Pesa.
Ni kweli. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza kabisa nikiri kwamba nitumia hiyo hela na ni utaratibu ambao umerithishwa tangu Kinondoni, maafisa tarafa wakaenda kukagua maeneo ya kanisa wanatakiwa walipwe shilingi 50,000 kwa trip. Na wilaya ya Ubungo inavyoanzisha 2016, basi akiwa mgeni niliweza kuuliza huo utaratibu kwamba tukiwa tunatoka Kinondoni utaratibu ni huu. Napenda kujua kwa sababu tunahamia wilaya ya Ubungo na Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwa ni mpya, wakaniambia utaratibu uendelee. Hata mkuu wa wilaya alivyohama alikuja pia mwingine mpya Kisare, basi pia alimdokeza. Kwa hiyo sijawahi kupata kauli yoyote kwamba utaratibu huo usitishwe. Kwa nimekuwa nikiendelea hivyo mpaka sasa, na nafikiri wilaya nyingine pia zinafanya hivyo.
Lakini specifically kuhusu swala la mchungaji Mashimo, ni kweli nilienda kumkagua siku ya Jumapili, lakini huduma yake anafanyia sebleni kabisa. Kuna nyumba ambayo imepangishwa na yeye ana vyumba kama viwili kiwemo sebleni. Nikamwambia kwa kweli siwezi kushauri barua itoke kwa sababu anafanyia huduma sebleni, tafuta sehemu nyingine ambayo inafaa kufanya huduma. Akaniita mara pili, akulipisha gharama nyingine tena ni hiyo 50,000 kwa mafuta nikaweka. Mara pili akanipeleka kwa Patrick huko Goba kwenye frame za maduka mkuu, na picha nilipiga na dasi nilimuonyesha. Frame za maduka ziko juu, ndio nataka kufanya kanisa. Nikamshauri na tulielewana tu vizuri kwamba hapa pia hapafai kwa huduma ya kanisa. Na mrejesho kama kawaida kwa taratibu ulivyo, namrudishia dasi. Nikamrudishia dasi na kumuonyesha na picha pia kwamba mchungaji mara kwanza alinipeleka sebleni, lakini mara pili amenipeleka kwenye frame na picha nilizipiga zipo kabisa. Dasi akasema kwa muktadha huu hatutaweza pia kutoa barua. Kwa hiyo muelekeze mchungaji atafute eneo lingine ambalo litafaa kwa huduma ya kanisa. So mara nyingi tukitoa barua kianza huduma tunapata tena kesi kwa wananchi kwamba kanisa hili kwa maeneo ya makazi wanatupigia kelele. Na kwenye zile frame kuna biashara inaendelea chini, ilikuwa ni kama shule, kuna shule juu ndo kuna frame za maduka. Kwa hiyo tukashauriana na mchungaji kwamba tafuta eneo ambalo linafaa, nitakuja tena kulikagua. Lakini mpaka sasa hajafanya. Na mara kwanza nilimkagua nilikuta na waumini kama 7 au 8. Kwa mpaka sasa hajafanya. Kwa hiyo sijapata mrejesho wote, ndio namuona amekuja hapa. Lakini sehemu ya huduma kwa kweli nakuhakikisha mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa hana ya kutolea huduma ya kanisa.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya yupo hapa, alafu atalisemea.
Mheshimiwa, mimi ni mchungaji, kuongea ngo ni mwiko. Narudia tena, wewe ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama mkoa na huyu ni wilaya. Kuna vyombo vile pale, maafisa polisi, uhamiaji na wanajeshi wako hapo. Mimi naomba kama sina eneo
la kanisa, tuende sasa hivi. Mafuta nitaweka mimi na nitagharamikia, na kama ni posho nitawalipa. Twende mpaka pale, kama kuna eneo nitie ndani sasa hivi hapa. Sasa hivi hapa, kama kuna eneo nalojenga pale, twende sasa hivi, nisiwe mwongo. Twende hapo vyombo, kama ni posho nitalipa.
Haya, subiri DC ajikomiti kwenda na wewe akaone.
Twende pale sasa hivi pale. Asante.
Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, uhuru wa kuabudu ni uhuru uliotamkwa kwa mujibu wa sheria katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na umewekewa utaratibu. Kila Mtanzania ana uhuru wa kuabudu katika utaratibu atakaoona unafaa ambao ukinzani na sheria za nchi yetu. Kwa msingi huo, sisi kama serikali hatujawahi na hatuna mpango wa kuwa na jadi ya kumzuia mtu kufanya utaratibu wa kuabudu. Inawezekana kukawa na changamoto ya namna ambavyo utaratibu ulizingatiwa katika kuomba kibali cha kupewa fursa ya kufanya kanisa. Mimi nataka nikuhakikishie, mimi pamoja na kamati yangu ya ulinzi na usalama tumelichukua jambo hili na hatutomtuma tena afisa tarafa wala hatutohitaji gharama yoyote. Mimi na kamati ya ulinzi na usalama tutakuja kwenye kanisa lako kuhakikisha na kisha tutatoa barua tukijithibitishia jambo hilo. Kwa nataka nikutoe mashaka kabisa. Lakini nataka nisisitize pia, uhuru wa kuabudu unakwenda sambamba na kujali utaratibu wa mpango miji katika uendeshaji wa shughuli zetu. Tumekuwa na changamoto sasa, unaanzishwa msikiti katikati ya nyumba za watu, kanisa katikati ya nyumba za watu, na kwa sababu hazikufuatwa taratibu tunaanza kuletewa kesi ya migogoro ya wananchi na nyumba za ibada. Nataka niwaambieni kwa niaba ya serikali, tunapata wakati mgumu sana kuingia kwenye mjadala wa kuamua baina ya wananchi na nyumba za ibada. Ni mgogoro mgumu sana, huku Mungu huku watu. Sasa ili kuepushana na migogoro ya namna hiyo, nataka nisisitize umuhimu wa kufuata taratibu katika namna ya kuanzisha nyumba zetu za ibada, ili wale wananchi ambao wako maeneo yale wabarikiwe pia na baraka zinazotokana na nyumba ya ibada bila kuwa na migogoro ya mara kwa mara. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba unipigie makofi. Nimemaliza. Nadhani jambo hili limekwisha. Asante sana.
Kwa hiyo mchungaji, nikuombe tu mimi ombi langu, mkuu wa wilaya ndo mwenyekiti, sasa imeshahama kwa dasi wala katibu tarafa wala nani, yeye mwenyewe anataka kuja kujiridhisha kwako.
Ndio baba. Ndio baba. Sawa.
Toa ushirikiano.
Sasa mimi nikushukuru sana kwa namna ambavyo mlipokea pamoja na mkuu wa wilaya. Mimi ni kuombe tu jambo moja la msingi na fupi sana.
Ndio.
Kwa kuwa uko hapa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, baada pia kuhakikisha pale na ujenzi wa kanisa lile, naomba pia mchango wenu. Nahitaji
Mbao, nahitaji mbao 150, bati 100. Sababu nyumba ya Mungu pia inatumika kuombea serikali. Na mimi naheshimu mamlaka. Biblia inasema hivi, msiache kuombea wenye mamlaka, kwa maana wao wanakesha kwa ajili yetu.
Ndio.
Na sisi sasa ni tunatafuta kwa mnapata. Sasa na sisi tunaomba mtusaidie pale. Mimi nahitaji bati tu 100 na mbao 150.
Sawa. Sawa.
Kwa naomba tu sana, chonde chonde, ninakuomba babangu.
Sawa. Mimi sasa niseme hivi.
Ndio baba.
Kwanza ulinitisha Uliposema wote hapo nitawalipa posho, nitaweka mafuta, nikajua kanisa hili lina hela ya
Sijasema ndio. Unajua hapa tutajua pesa shilingi ngapi? Pesa ipo.
Basi sasa kubaliana na wewe, mimi mchango wangu utapata eneo kuhakikiwa, ukaambiwa ujenge, kwa kweli nitakuchangia mabati nitakavyoweza.
Ndio. Ndio. Haleluya. Ndio. Haleluya.
Asante sana.
Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Kama jinsi ambavyo ninazuia mvua mbele yao nikakatika, ninazuia ajali mbele yao, nazuia magonjwa kila jina lako Yesu Kristo, linda wao. Bariki rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais Mheshimiwa Mpango, waziri mkuu. Bariki muhimili yote, wabunge wa mahakama wote, bariki madiwani na wabunge Baba, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mheshimiwa, asante sana, ubarikiwe sana.
Amen, amen. Asante sana.